E bwana, karibu kwenye muziki mzuri wanasema, au karibu kwenye story. Of course tunapiga story nyingi sana kuhusiana na muziki, lakini pia tulipokaa hapa naitwa Eco Sana Terrace, na unafahamu kabisa vile ambavyo maisha na muziki inafanya. Leo niko na RAS INNO na lengo langu ni lile lile, kuhakikisha kabisa muziki huu angalau unaenda kwenye njia sahihi. Basi lazima tutafute watu ambao walio sahihi, ili mradi tu uweze kufikia sehemu sahihi, angalau watu wajue muziki unakwenda wapi na umetoka wapi, na hapa ulipo, je, ni sehemu sahihi? Na kama mtu anakuwa anabishana na mtu, basi lazima ajue kwamba kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anakuwa hajavitendea haki. Mimi naitwa Swaiba Tanzania, of course napatikana hapa hapa kupitia Midundo Radio, lakini pia kupitia Midundo Online Media. By then kwamba leo tunapiga stories za TV zaidi kuliko stories za radio. Kama nilivyokuambia niko na RAS INNO. Leo tunazungumzia vitu viwili tu. Kitu cha kwanza tunazungumzia uelewa wa muziki kwa wasanii pamoja na wadau wa muziki, lakini pia tutazungumzia pia tugusa upande wa production, namaanisha upande wa video na ubunifu, lakini pia tugusa upande wa audio na ubunifu ambao wao wamekuwa nao, na vipi muziki wetu vile ambavyo hausogei mbali zaidi. Kama ulikumbuka last week tulipiga story hapo kuhusiana na tuzo, na RAS INNO alizungumzia sana sana swala la tuzo na alifanya uchambuzi mzuri sana kwamba kwa nini Diamond atashinda, kwa nini hatoshindwa, lakini pia alifanya uchambuzi mzuri sana muziki ulikotoka huko mpaka ambapo hapo ulipofikia. Sasa hivi najua tu kuna madini mengi sana ambayo utayapata kuhusiana na kile ambacho nataka kupiga story na RAS INNO. By the way ni kwamba unaweza kupitia pale ukurasa wetu wa Instagram tunatumia midundo_online, lakini YouTube Midundo Online Media. Lakini sasa hivi unaweza kusikiza radio pia kupitia www.midundoradio.co.tz popote ambapo unakuwepo duniani, basi sikiliza hivyo. Karibu.
Nashukuru.
Kwema.
Safi kabisa.
Mimi nataka tuzungumze kidogo. Pengine tuwakumbushe kidogo Watanzania, Wanaafrika Mashariki na Wanaafrika, RAS INNO ni mtu wa aina gani na kazi zake?
RAS INNO ni mwanamuziki wa reggae, mchambuzi wa masuala ya muziki, ethnomusicologist, mtafiti wa mambo ya kijamii ukijumuisha muziki.
Ndio. Okay. Ndio.
Niko pia kwenye sekta ya habari, radio presenter, columnist na mazagazaga mengine kibao.
Mengi sana.
Yeah.
Bwana kasema yuko kwenye sekta ya habari lakini wengi hamjajua vizuri, lakini kwenye sekta ya habari ambapo yupo basi ndo presenter pekee ambaye anatangaza radio ambayo inatangaza Kiingereza pekee Tanzania, tunamaanisha TBC International. Basi hapo ambapo RAS INNO ndo yuko hapo. So kama ulikuwa unapatapata maswali mengi kwamba kasema presenter mbona tumuoni, basi yupo huko TBC International ndiko ambako anapatikana RAS INNO, ana kipindi chake hapo. So najua yeye mwenyewe tukiambia watazamaji wengine wajue muda wako ambao unapatikana hapo.
Pale na run vipindi viwili. Kuna kipindi kinaitwa Smooth Touch.
Ndio.
Hicho kina takriban kama miaka miwili na nusu tangu nikianze.
Okay.
Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 6.
Ndio.
Frequency zetu ni 95.3.
Ndio.
Pale nazungumzia Malavidavi. Nyimbo utakazosikia pale kama za kina Michael Bolton, George Michael, Toni Braxton, Whitney Houston na kibongo bongo zipo pia, Rayvanny ana nyimbo zake fulani za taratibu, Lava Lava, vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Pia tunaita zile rendition ya smoothie song, yani zile nyimbo za taratibu. Kwa Afrika zipo nyingi, kuna nyimbo ziko hapo kutoka Burundi, Rwanda. Kwa kile ni kipindi cha love talk lakini through music. Yani muziki unatawala zaidi na kina segment zake mle ndani. Kuna story, topic of the day, kuna ucheshi, kuna neno la busara, kuna Dr. Love, changamoto mbalimbali zinazohusiana na mahusiano. Lakini pia wakati mwingine kama watu wanataka kurequest nyimbo.
Okay.
Kwa kila Jumapili saa 3 mpaka saa 6 TBC International. Alafu pia na kipindi kinaitwa Hot Mix Vibes. Hiki kiko kila Ijumaa saa 8 mpaka saa 10, kwa sababu mimi katika fani yangu wakati napanda kwenye muziki nishakuwa DJ.
Oh.
Japo kwa wakati ule DJ ilikuwa wakati wa cassette.
Okay.
Wakati kanda, wakati zinataka kuevolve kuja kwenye CD, pale ndio nilipoacha DJ nikaona mipini imenikolea. Na kabla DJ nilikuwa dancer.
Oh.
Nimedance, break dance, robot.
Okay.
Wakati huo nilikuwa naishi Iringa. Kwa ulikuwa ukija Iringa ukisema top 3 dancers wa kwenye disco, mimi nilikuwa mmoja wapo.
Okay.
Ya, ni katika fani unajua unakuwa unaona hii imetosha, unaacha, imetosha, imetosha, ndio mpaka baadaye nikaja kwenye muziki sasa.
RAS INNO ni mkazi wa Iringa eh?
Mzaliwa na mkulia wa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa na kukulia Dar es Salaam, lakini asili ya kwetu kwa maana baba yangu ni mtu wa Iringa.
Okay.
Bana sawa, RAS INNO kakwambia biography yake ni ndefu sana, sema yeye kaifupisha kidogo ili mradi maisha yaende. Mimi nataka tuanzie kwenye muziki. Muziki umekuwa na watu wengi sana sasa hivi na muziki unafuatiliwa sana sasa hivi, lakini kuna vitu najua vinakosewa kwenye muziki. Pengine watu hawajaambiwa kwamba vitu natakiwa viende hivi, pengine labda waliambiwa lakini wakajisahau, kulingana na the way ambavyo teknolojia inakuwa. Kuna ubishana ambao uko mtaani kuhusiana na muziki. Wengi wanasema wanaoimba muziki hawaujui huo muziki, japokuwa wanaoimba huo muziki. Sasa mimi nataka tuanzie hapo. RAS INNO kwa ukubwa pamoja na package aliyokuwa nayo ya madini, hebu tuambie, mtu anavyokuambia mtu hajui muziki anakuwa anamaanisha kitu gani? Kwa sababu tunamwona mtu anaimba huo muziki, lakini mtu anakuambia anafanya muziki lakini hajui muziki.
Nafikiri statement kwamba mtu hajui mziki inabidi iwekwe kwenye mawanda mapana, broad spectrum, kwa sababu kwanza mziki ni lugha ya kilimwengu, inaitwa music ni universal language.
Ndio. Okay.
Unaweza ukasikia wimbo umeimbwa kwenye lugha ambayo wewe huelewi maneno, lakini ule wimbo ukakugusa. Sasa kuna nyanja tofauti za mziki, kwa sababu kuna anayepika mziki, anayeimba, anayeproduce, lakini kuna msikilizaji wa kawaida.
Ndio.
Na kwa kawaida tunasema mtu yote ambaye ana sauti ni mwimbaji, lakini sema sasa anajiweka katika mfumo gani, yeye ni professional ama kwa kujifurahisha. Unajua hata mama nyumbani akiwa anaosha masufuria wanaimba.
Ni mwimbaji naye.
Unajua, na usishangae kwamba Afrika ndo mziki uko zaidi kwenye damu, kwa sababu Kiafrika, ile Kiafrika yenyewe sasa sio kisasa kidigitali.
Ndio.
Mtoto akizaliwa, ishara ya kwanza kwamba mtoto amezaliwa salama, watu wanapiga kigelegele, mziki.
Ina maana naimba yeye.
Akienda jando au unyago, yale mafunzo ya makuzirika, kuna kuimba sana kule, watu wanafundishwa vitu kwa kuimba, muziki.
Okay.
Akioa au akiolewa wanaimba, mziki.
Yes.
Akifa, mazishi ya Kiafrika ndio yana uimbaji mwingi, ni mziki.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yake ni mziki. Kwa hiyo ndio maana mziki. Sasa tukija kwenye muktadha kwamba kuna watu wanaimba mziki lakini hawajui mziki, inategemeana ni watu gani. Kama yeye huyo mtu anaimba na haujui, ambaye ni professional musician, ameamua kwamba muziki ni kazi yake, basi hapo itazaliwa shida. Lakini pia upande wa yule anayesema kwamba huyu anaimba mziki lakini haujui, anatumia kigezo gani kuamua kwamba huyu haujui mziki? Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa yuko kwenye fani anaitumikia kwa usahihi, lakini hahitaji kujua ile misingi ilitokea wapi mpaka ikafika hapa. Naweza kutoa mfano sio wa mziki. Kuna mtu mmoja alikuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira wa miguu, sasa hivi ni mchambuzi wa vipindi vya michezo kwenye redio mojawapo, lakini anakuambia mpira ulikuwa ajira, hana upenzi wa Simba wala Yanga.
Okay. Oho.
Unaweza kufikiri kwamba alivaa jezi ya timu ile kama ajira, na kwamba sio mpenzi hasa wa mpira, bali anafanya kama kazi yake.
Okay.
Sasa tukija kwenye mziki, maana yake labda kwa utanuzi zaidi kusudi niweze kuijibu, yani asiyejua kuimba maana anahusika kwenye uimbaji kwenye sekta gani, kwenye nyanja gani hasa?
Okay. Ubishani ambao ulikuwa mtaani ni kwamba kuna watu wanafanya mziki wa live band na ambao wanaingia studio wanarekodi, afu kwenye show wanaweka CD inaimba na ifuatiza. Sasa hawa ambao wanaimba mziki wa live hususan ambao wewe unaofanya kwamba sisi tunajua mziki kwa sababu tumeusomea mziki, ndio maana tuna perform kwa kupiga vitu live. Nyie mna perform kwa kuweka CD alafu mnaifuatiza hiyo CD.
Tuanze hapo hapo kuweka mzania sawa. Sio wote wanaopiga mziki mbashara kwa Kiswahili ambao ni live walienda wakakaa kwenye kusomea shule ya mziki. Na kariba ya watu wengi walioko kwenye kundi hilo walijifunza kwa kupitia watu wengine. Zamani wakati tunajifunza mziki tulikuwa na kanuni moja: sikia kilichoimbwa na mwenzako, iga ulichosikia, badilisha ulichosikia kukigeuza kuwa kivyako, badilisha kile ulichokigeuza kuwa na toleo lako. Au wanamuziki wote wanaopiga, sio kanuni rasmi, lakini sisi tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu wengi wamejifunza kwa kuiga nyimbo ambazo zimepigwa zenye ufundi.
Okay.
Mathalan, ilikuwa hatuendi shule moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya nyimbo katika kufundishwa kupiga lazima utazifanya.
Oh yeah.
Kuna nyimbo yani lazima utapiga, zinakujengea, zilivyotengenezwa zinakupa msingi wa ujuzi.
Okay.
Kwa hiyo hata wanaopiga live sio wote walikwenda kwenye shule ya muziki. Na kama ulisikia vizuri ule utambulisho wangu kwamba kizazi cha Mwafrika ndio kinahusika sana, maana yake inakuja hapa kwa wenzetu wa rangi nyinginezo, kwa sehemu kubwa lazima akasomee ndio afanye muziki.
Sisi kwetu sio lazima. Unaanza kama kipaji, alafu baadaye unang'arisha kile kipaji. Na ule mziki kwa kusoma uko kama taaluma, kwa sababu mziki unaweza kusoma mziki mpaka masters, unajua eh?
Yeah.
Kabisa.
Okay.
Wapo watu wanasoma ambao baadaye anakuwa mkufunzi wa mziki au akiamua anakuwa tu mwanamuziki.
Hapo kwetu chuo kipo kweli?
Vipo Butimba kule nafikiri ndio walikuwa wanatoa degree za mziki.
Okay.
Na vipo vyuo vya watu binafsi na vifahamu ambavyo wanafundisha mziki. Lakini pia unaweza kumfundisha mziki mtu ambaye hana mbegu ya mziki. Lakini kuna mtu anakuwa na mbegu ya mziki, yani kwake ni sawa sana kunywa maji, wala hahitaji kutafuta vitu vingi, anahitaji tu kuwekwa sawa katika misingi fulani kusudi mbele muziki wake usiwe mgando. Yani sio kila kiimba vile vile, mbona kama wimbo ule ule, na hata Ulaya wapo pia na wanafanya live. Kwa hiyo kwanza mi ule msingi wa kusema kwamba wanaofanya live walisoma si kweli. Lakini pia tukija upande wa pili, muziki halisi ni upi? Unajua inategemeana na aina ya muziki. Kwa mfano ile unaosema watu wanaimba kwa CD kwa maonesho makubwa sio sahihi, lakini kwenye hafla tu umeitwa kwenye party na inategemea unapewa package gani ya malipo, huwezi kuanza kukokota bendi nzima, ile huwa tunaita playback. Yaani unaimba kilichopo kwenye CD. Lakini zamani walikuwa wanafanya hivi, ilikuwa inafanyika hivi. Utaimba kilichoko kwenye tape, lakini mle kwenye tape kuna sauti ya chorus tu. Sauti yako halisi inaondolewa. Kwa hiyo pale inabidi kuimba ili ukakutane na chorus, na hiyo inakutest kama huyu mwanamuziki arrangement ya nyimbo zake iko kichwani. Tumefanya zile unaitwa kwenye party fulani tu, mshikaji wako anaoa anataka ukaimbe, huwezi kwenda na vyombo, unakwenda na ile playback. Lakini sasa kuna lile onesho kubwa, umepewa mpunga mzuri, unatakiwa ukasimame uburudishe kwenye tamasha pale, sasa ndio unachukua bendi. Kwa hiyo ni mifumo ya kategori tofauti za namna ya kuufanya mziki. Unaweza kwenda studio pia na uwezo wa kuchana mistari, lakini sina uwezo wa kupiga. Kwa hiyo mimi ndachana mistari, alafu kuna mtu atatengeneza biti, alafu mimi ndanata na ile biti. Sijakosea kwa sababu kwa fani yangu sio mpigaji. Hata kwa wao wanaopiga live kuna watu mle hawashiki vyombo, kazi yao ni kuimba tu, lakini wanaweza hawashiki vyombo, ila wanajua kwamba huu ni ufunguo gani wa kuimbia, wimbo huu unaendaje. Kwa hiyo ni kitu fulani kimekaa katikati pia, kutokana si tu na teknolojia, lakini namna ya kuendesha mziki wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo jibu lake la moja kwa moja ni kutokana na mtu anazungumzia kutoka nyanja gani, upande gani.
Oh.
Kwamba yule hajui mziki, mimi najua.
Okay.
Kwa sababu unaweza kumuona hajui mziki, kuna namna nyingine ya kufanya huo mziki wake ambao unaona haujui ukawafikia watu wengi na ukawashawishi wale watu wengi kwamba huu ndio mziki.
Okay, hapo hapo. Kuna mfano zikitoka video za wasanii wengi, mtu anakuja na comment, hii video mbovu hii. Lakini ukimuuliza hana pointi ya msingi kwamba video mbovu ni kwa sababu gani wanasema video mbovu. Lakini atakwambia hii video bwana sio nzuri, hii video mbovu. Kigezo cha kujaji kama hii ni video kali au hii ni video iko sawa kulingana na hii story inayozungumzwa, kinaangaliwa kitu gani?
Kwanza kabla hatuja kwenye video, kuna categories za video. Tunafahamu toleo linaanza na mtu kutunga, baadaye kufanya mazoezi, baadaye kwenda studio kurekodi, anatoka kwanza na audio. Halafu baadaye anasema nataka kuja kufanya video ya nyanja gani kutokana na simulizi iliyoko kwenye ule wimbo. Kwa taswira zitakazokuwepo pale zinatakiwa ziwe hivi hivi hivi. Na ili upate zile taswira lazima uwe na producer, script writer, director. Mimi naweza nikaandika mashairi ya wimbo, lakini pengine nisiwe na ujuzi wa kuandika script, namtafuta mtu wa script, bwana wimbo nataka uwe video. Kwa sababu video in a way, in essence, namna kutengeneza video ni sawa sana unavyotengeneza filamu, ufundi wake. Sasa ikija kwanza ikisema video mbovu, sio msanii. Msanii ana part yake ya kucheza, lakini kuna asilimia nyingine ya watu pale. Kuna producer, kuna director, kuna editor, unajua kuna mtu wa kuchagua location, wanapaswa kufanya kazi yake. Kwanza sasa tukubaliana kwamba muziki tunaanzia kwenye video, kwenye audio. Sasa tukija kwenye video, kipimo cha video mbovu au nzuri pia inategemeana na quality, lakini inategemea na storyline ya video, ile video inazungumzia nini, ndio unaweza kuijaji kwamba hii video ni nzuri, ni mbovu. Zipo kweli video mbovu kutokana na simulizi, hazijakidhi matakwa, lakini ziko zile video za moja kwa moja na kuna video za indirect depiction, kwamba mimi nazungumza kitu hiki lakini nazungumza katika njia ya abstract. Kwa hiyo wewe kama kichwa chako kizuri utaelewa. Kuna baadhi ya wanamuziki naweza kutajia, Lionel Richie ndio video zake nyingi ziko hivyo.
Okay.
Tangu zamani, tangu anaimba Hello Stuck on You mpaka hizo sasa hivi We Call It Love, ana wimbo wake fulani.
Hapa nyumbani niliwahi kumuona mtu anaitwa Alikiba Mwana Dar es Salaam, sijui na wimbo wake, ile inaitwa Abstract Video. Nakumbuka video ya My Number One ya Diamond, sio video ya moja kwa moja, ila ziko video za moja kwa moja. Harmonize video zake nyingi nimeona zile za moja kwa moja. Nikisema video moja kwa moja nikiimba na kula ugali, yani Unamegwa ugali unaliwa.
Ugali unaonekana.
Lakini naweza kusema nakula ugali, lakini mimi namaanisha tafsida nyingine kikaonekana kitu kingine. Sasa sikuchambuli kila kitu kwa sababu ndio maana wewe kuvutiwa na muziki, kwa hiyo ni akili yako inaelewa. Sasa kwenye eneo la video kidogo tuna ugeni, ndio video zipo kwa sababu tuna HD quality na nini, lakini bado unajua sisi tunapokea kutoka dunia ya kwanza iliyoendelea. Kwa hiyo bado hatuna kile kipimo kikubwa kulinganisha na wenzetu, kwa sababu na sisi tunaangalia wao wanavyofanya.